Kwenye Drip Check, drip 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 check. Ha, it's your boy Basto Dan Dala. Na leo nipo na kijana hapa, sijui unaitwa nani?
Breezy.
Kenny nani?
Ken Breezy.
Yo yo, Ken Breezy. Mimi wanaanza danto huko. Shilingi ngapi kiatu hicho?
Ah, kiatu hiki kimenunua shilingi dola 150. Ya suruali imenunua dola 150.
150 ya.
Ya t-shirt yayo imenunua dola 100.
Na vipi kuhusu vieni hivi? Hatari mzee.
Mzee, hizi ni nani, gharama nyingi sana bro.
Kweli, kama kwa dola ngapi?
Ya zimefika kama ni chini kama zinafika ine, zinafika dola 300, dola 3,000 hivyo. Ya jua ni chini tatu ya hizi ni OG.
Ya tough shit, tough shit.
Ya.
Na vipi kuhusu kofia hiyo?
Ah, kofia mwanangu huyu, kofia mwanangu hii imetoka kwenye nani boro. Hii imechukuliwa kwenye dola 20 na 33.
Ah.
Ya.
Na vipi kuhusu naona mkono kwenye kuna ringi. Vipi hiyo?
Mwanangu hii ni hatari sana mwanangu. Ya hii grumeti yao imekuja na cheni zayo. Ya OG ndo nimechukua, OG imechukuliwa kwa dola 50.
Oh.
Ya.
Kweli kweli. Na unajua kuna yale maneno ya vijana tena. Tumotivate kidogo basi kwenye kuhusu maisha. Basi Ya waambie.
Maisha, bro.
Ya, waambie.
Ya, kwa kweli sisi hapa Amerika tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika Amerika, tunapambana kama tunavyopambana vijana. Cha kwanza tupambana maisha nini, na tunapatia wengine ambao hawajakuja wako Afrika wasione watu wako kimya, utesti mtu iko kimya, iko busy na kazi.
Yes.
Ya usione aseme bora jamaa tulikuwa fresh ni atuandikiane no, kazi inambeba muda, anatoka kazi anachoka, anafika nyumbani analala, anapumzika, anawaza ma ataenda kazi kesho kazini. Mwingine anawaza watoto wangu watakula kivipi. Sasa ukiona mtu anakutesti akujibi, oh jamaa anajivuna nini? No, sio hivyo. Kampuni huku inaona nini watu. Wamuda tukujana mamwili ya kunenepa hivi tushakonda cha kampuni.
Kabisa kabisa.
Tunatisikia nini?
Asante sana, asante sana.
Hatari sana.
Wao wanakuambia wao ni soto wazuri, tunapiga lock anybody business. Asante sana, ni wako Doni.